Kupanda kwa bei ya bidhaa za chakula kunatajwa kuwaathiri zaidi wananchi wenye kipato cha kawaida ambao wanasema mchele umepanda kutoka shilingi 2500 kwa kilo moja hadi kufika shilingi 3700, huku maharage yakipanda kutoka 2500 mpaka shilingi 3000 kwa kilo moja, ambapo gunia la kilo moja la mchele limepanda kutoka shilingi 230,000 mpaka 270,000, huku gunia la maharage likipanda kutoka shilingi 220,000 hadi kufika 230,000 na mahindi gunia yakipanda hadi kufika 220,000.
Kwa sasa hivi bei ya nafaka ziko juu, mathalani mchele unaanzia 2600 mpaka shilingi 3500. Maharage na bei iko juu, ni mboga ya kawaida lakini bei iko juu sana, shilingi 3000 mazuri mpaka 3500. Na nafaka nyingi zote zimepanda, mtama, uwele ni 1500. Na tuathiri kwa sababu mtaji nao umekuwa mdogo, mtaji umepungua kwa sababu mahali ungeweza kununua gunia moja mbili, unalazimika kununua gunia au kilo 50 na gharama yake iko juu.
Hali ya ukame katika msimu wa kilimo wa mwaka huu, kupanda kwa gharama za usafirishaji pamoja na mazao kusafirishwa kwenda nje ya nchi kunatajwa kuwa kama sababu zinazochangia kuendelea kupanda kwa mazao ya nafaka.
Kwa mkoa wa Kilimanjaro ni changamoto kwa sababu ya mwaka huu mahindi yamekuwa mkoa wa Kilimanjaro hamna mahindi kabisa. Kama watu mlima sehemu kama Kararudi, maana Uchira mtu analima eka moja anapata debe mbili kwenye eka moja tu. Kama mtu anapata mpaka debe moja kwenye eka mbili au debe moja kwenye eka moja kwenye eka mbili. Kwa hiyo ni changamoto sana. Ndio.
Imetuathiri kutokana na mfumuko wa bei. Yaani utegemee kama kwa mfano kitu kama ulikuwa unanunua kwa shilingi 2000, sasa hivi unanunua kwa shilingi 4000, maana yake imepanda mara mbili. Na ukizungumzia labda kwa mfano labda ni wafanyabiashara ama hotelini madogo madogo, ukienda kuuza kwa mteja labda ulikuwa umeshazoea kuuza sahani labda 2000, utalazimika kuuza sahani 3000. Kwa kama ni wale wafanyabiashara wale wateja wako wa permanent wa kila siku, inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa wateja huwa wanapungua. Kwa mara nyingi unakuta labda unapika labda kama ulikuwa unapika labda kilo 10, unalazimika upike kilo 5.
Ongezeko la bei za bidhaa unaenda sambamba na taarifa iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ambayo inaonyesha mfumuko wa bei kwa mwezi Agasti ulioongezeka hadi asilimia 4.8 kutoka asilimia 4.5 kwa mwezi Julai.